Taiya huyo kashika mji wake. Sasa hivi kwenye kutuzana yumo, kwenye michambo yumo. Mambo poa.
Poa, niko poa.
Zidi kupendeza.
Mashallah.
Ila zile zile za Kombolela au kuna hela zingine?
Hela mbili.
Hela mbili.
Eh, na hela mbili.
Sasa una hela mbili. Wacha hela mbili eh.
Eh, salama.
Mambo vipi lakini? Na kudesign nini? Mbona unapendeza sana siku hizi?
Ah, ni BFF wangu. Kila nikipata kitu namshirikisha afu yeye ananiambia wewe mtoka hivi.
Ndio unapendeza sana.
Eh,
Mbona kila siku ni wewe tu? Hii kwenye kutunzana pale nayo siku watakutunza ama wewe tu unakutunza?
mimi sitegemei kulipwa. Mimi natoa kwa sababu mimi mtoaji na wale watu zangu, na ikitokea wamenipa sawa, ikitokea basi mimi kwani napata vingapi? Hata wasipo ikitokea hawajanipa itakuwa bado wanazo. Kwani ni zawadi kama ninajitolea ni watu zangu zawadi.
Hivi yule mchezaji ushamwacha
Yaani mpaka nimesahau jamani.
yule?
Eh,
Ndo yule mbaba sasa hivi ndo anakulipia kodi kwa kuhamisha Buza kwa kupeleka hapo.
yaani mpaka Buza. Jamani, mimi mwenyewe tu nimepambana mwenyewe jamani. Hadi mambo ya Buza. Buza kwenda wapi?
Si unapajua pale.
Wapi?
Si pale.
Pale wapi? Siseme yote unajua.
Ndo anakuspoil yule.
Sio shida zake.
Ila yule mshikaji anajua sasa kwamba yule jamaa ndo anaspoil pale kila kitu.
Asa ajue nini kwa sababu tushamaliza.
Sababu yule mama yake naye yupo kule kule, anakaa kule kule.
Mama nani tena? Mshikaji yupi afu mama nani? Maana uongee si tukachanganya mada hapa.
Yule mnaochambanaga ni yule yule.
Yupi?
Ni umjui?
Mimi jamani nani wewe? Yaani ukisema jina ndo nitakumbuka. Sasa kumbe naongea hapa kumbe sivyo, sio vitu hivyo kabisa.
Sasa atakosoa yeye labda. Wapo wengi vijana wanaomiliki. Mbona unamiliki vijana wengi?
Sina kijana mimi namiliki.
Una kwako wako hoi. Kuna mtu anatumia nguvu sana kummiliki, alafu wewe unamchamba, tunamwangalia.
Na kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo?
Anakuja kwako ukimtaka tu muda wowote. Yeye anatumia nguvu.
Hapana. Hapana jamani, mimi na mahusiano yangu mengine jamani, usitake mniharibie ugali wangu jamani. Mwenye mpenzi wangu ananipenda balaa. Kwa nini iwe hivyo? Labda yani mimi si afu sijagombana na mtu, yani na siwezi kugombana na mwanaume. Kwanza ni why nigombane na mwanaume?
Alafu mkoga marafiki yule.
Na bado tuko marafiki.
Yule wewe mnagombaniaga.
Hatujagombana. Lakini
Lakini mmekubaliana mtu na mke mwenzie.
asiye mke mwenzangu mimi. Si nimemwambia sio mke mwenzangu, sina mke mwenza. Mimi hata mwanaume wangu hajaniambia kama nina mke mwenza.
Yule hajakwambia kweli?
Mwanaume wangu hajaniambia kama nina mke mwenza yule nani? Mwanaume wangu hajaniambia kama nina mke mwenza. Ni mimi kwenye penzi niko peke yangu.
Wewe uko peke yako.
Niko mwenyewe.
Nasikia Morogoro mvoendaga kwenye shule ya Bistar.
Na sikwenda sasa.
Hivyo kweli? Wewe kwenda lakini taarifa yake sio ulipata.
Ipi?
Ile akanamlazimisha tu tukalale huko.
Ai jamani, siyajui na sijui kama wanatembea, mimi sijui chochote. Mimi najua nachojua mimi huyo mtu mnamuongelea hapa, mimi ni ndugu yangu na mshikaji wangu sana. Hayo anajua yeye huyo sijui. Mimi sijui chochote jamani, sijui. Mimi nina mahusiano yangu, nina mahusiano.
Cholo anavuruga.
Asubutu. Anivuruge mimi? Hapana. Haiwezi kutokea. Yaani sasa hivi mimi natafuta maisha na focus na life, nianze kuvurugwa na sijaamua kumwacha, sijawahi kudate naye.
Umeamua kumwacha kabisa.
Sijawahi kuwa naye. Unanuka kinanuka kinanukia. Kinanuka kinanukia.
Mapenzi yenu mliendana.
Na nani? Na kwa nini tuendane? Yule mimi mshikaji wangu, nyinyi jamani mnapata shida. Oh.
Sio ndo kusababisha mpaka penzi la mchezaji likaisha kuvumiliwa.
Yaani jamani mimi kwanza mimi nikimpendaga mtu hata hakuna mtu ambaye anaweza kalitoa penzi langu. Nikisema nimpende mtu, hakuna mtu akunitoa kwenye penzi langu. Sijui unanielewa?
Kwa hata yule anajitahidi lakini akashindwa.
Mimi sikiliza sasa nikwambie. Kwa hiyo hata wewe uliachana naye mume wangu ni kwamba mimi mwenyewe tu tumeshindwana, yani riski imeisha. Lakini huyo mnamsemea mimi sipo huko na sijawahi kuwa naye. Ila penzi langu nilokuwa nalo nani nimelishika na kulingilia labda Mungu akatae, lakini hakuna mtu mwingine.
Ataimba sana taarabu.
Sio yeye, sijui. Yani sijui mke mwenzangu huko atakuja kwa hali gani, manake niko 10 over 10 kwa hilo uhusiano langu.
Kwa hiyo atulie.
Sio sasa tulie, wewe unaongea unamuongelea kuhusu na kwanza unajua hapo unaongea kuhusu gani? Sasa mimi ninaongea ongea mimi sijui unamuongelea nani?
Kwani umjui?
Nani?
Shughuli ya juzi ile, ile michambo kila taarabu kila mtu anachambia kwake afu mmeka distance mbalimbali.
Kukaa distance pale si alichelewa shuleni.
Alichelewa kumbe unamjua.
Alichelewa shuleni yule, ndio maana akakosa siti tulimwekea ila watu wakaja wakakaa. Huwezi mtu akasimama yeye hayupo. Ndio maana akakaa sehemu nyingine.
Hivi ile taarabu ilikuwa inaimbwaje ile?
Ipi?
Ile ulikuwa unaimba sana.
Hiyo shona bomba upati ya?
Hebu kidogo tu.
Sasa wewe subiri, subiri, subiri nikwambie kitu.
Hebu niambie basi kidogo.
Basi hata ningekuwa nimeenda kumwambia DJ hebu nipangie. Unajua ushakutana na shughuli za uswahilini? Ni kwamba DJ anakuwekea nyimbo, yeye mwenyewe anazipanga. Sio mimi eti nimwambie weka hivi, weka hivi, muda ana. Kwanza pale muda watu muda ilikuwa saa 10, sasa kuna moja muda ushaenda, inabidi mtunze mmalizane. Huo muda wa kumwambia hebu nipigie vijembe, na kwanza mimi sijawahi kuwa na mke mwenza, similiki mke mwenza. Na mimi shughulini, mimi nikienda shughulini nafanya shughuli, yani kwa naenda kitu kilichonipeleka pale. Mimi ndani sasa ni watu wanavyonilinganisha, sipo huko kabisa.
Unapendeza. Na ufanani nao kulinganisha.
Yoyote anayelinganisha sipo huko. Mimi sitaki kulinganisha na sijawahi kulinganishwa na mtu. Yaani kama mtu yeye, mimi mimi. Yaani yoyote anayetaka kulinganisha mimi ajilinganishe mwenyewe. Mimi ni mimi, yeye yani mtu yoyote yeye ni yeye.
Yeye ni yeye, wewe ni wewe.
Sio mimi ni mimi.
Utakimiliki unavyotaka, na akitaka talimiliki.
Hapana. Labda kwa hivyo unataka kumaanisha hapana.
Lakini tarabu, mimi nataka tarabu tu, ili tarabu kama uimbe kidogo, afu unajua kuimba.
Mimi simkwambia hivi mtu, mimi mtu wa Buguruni.
Pale Buguruni katikati pale.
Pale pale.
Hivi tarabu inaimbwaje vile?
Shona bombo pati sizitaki abadani. Wewe uendi popote mshamba hujulikani.
Kaipata. Mwisho hapo tu.
Hizo taarabu. Kwa maana wao waliwatungia pia hadi leo bado wana watesi wao tu.
Alafu naye akajibu.
Akajibu nini? Na uongo wako.
Ile tarabu yule.
Ah, yeye mwenyewe tu alikuwa anacheza. Kwanza mambo hayo anata sio Mswahili.
Mtu anamjua mke mwenzie.
Mimi sio mke mwenzangu yule jamani, mimi mshikaji wangu sana. Huyo mwanaume tunafanya wote kazi, tushakuwa ndugu yo. Huyo Clara Rose pia mimi ni rafiki yangu. Sasa mke mwenzangu wa nini? Yaani mke mwenza nini? Alafu unajua ukimwita mtu mke mwenza maana yake uliolewa akaja mtu mke mwenzio. Huo sio uke wenza. Sina mke mwenza mimi. Kwa mimi sijawahi kumiliki sijui wanaume kwa sijui ni nini kugombana, sijawahi kwanza kugombana na mtu shughulini kisa mwanaume, sijawahi. Na si subutu, sitowahi. Na sina mtesi, sina mtu nilogombana naye.
Waambie
Kwamba msinilinganishe jamani, mimi ndo nilivyo.
Mfanani.
Na yoyote.
Wewe na yule vitu tofauti.
Mwana wewe ndo unataka kuongea hivyo na yoyote, sio mtu, sio na yule, na yoyote. Msinifananishe, mimi ni Taiya. Watu wengine ni watu kana mtu mwingine anakuja anakuambia si kinacho sikipendi mimi, sio kinacho. Yaani utaniona sana. Yaani mimi yani labda Mungu hataki, sijui kinacho. Mbona bado yani watesi, hemu kaeni chini kwanza mtulie.
Waambie
Team 9 sio mnajifanya matimu matimu, msinilinganishe jamani.
ngengengenge, waambie
Sitaki, sihitaji, mimi ni mimi.
watesi.
Unipendi ni broke, usinifuatilie. Kwani lazima yani unione? Kwa nini ukielekwe na simu yako bando lako uumie na Taiya? Unipendi Mswahili wewe? Wewe mwenyewe unapenda Uswahili hapo ulipo. Uzungu uzungu, una uzungu gani wewe?
Wewe wewe
Kwenye watu wazungu unatoka? Hem, nipumzishe mwana mwenzenu jamani, mamangu naye ana moyo, amezaa.
waambie watesi wakuelewe.
Nimeshawaambia watesi wanitue kabisa, naona sio kama sioni, naona.
We
Sipendi, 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 unipendi, kaa pembeni, sio line yangu, sio lazima,
na vikao na kuwekea
na ndio sivitaki vikao.
sumu, wakosea nini jamani?
Niwakosea nini? Basi tu watu wanagombana na nyota, yani mtu kisha kwa Mwenyezi Mungu amekujalia mtu tu, watu hata watatokea kitu, watu kibao wakuchukie.
Da,
Yani hiyo ni kawaida katika dunia.
nyota yako inang'aa
Sijajua, ila mashallah Mungu amebariki.
paka rangi.
Na hiyo ndio kinachowauma. Mtu anakuambia huyu naye mbaya ila rangi tu, na hiyo ndio maana Mungu amenipa rangi, kwa sababu alijua angeninyima rangi ningezalilika. Wewe uogopi?
Wacha we. Kwa ndio maana wao wamepewa rangi nyeusi
Nani? Watu au watu wanaongea hivyo?
au watesi. Au watesi mtesi wako.
Hapo ndo sijajua wanaongea hivyo wana rangi gani, ila tunakuta hiki nako kibaya kasoro rangi. Wewe mwenzako huyo baby huku yaani huko akai akatulia.
Binadamu. Mambo ngenje ngenje.
Wewe uogopi?
Anakuwaza. Taiya taiya taiya.
Anywi maji akapita.
Wewe. Penzi shikamoo.
Marahaba, nimeitikia mwenyewe.
Kwa ndio upo sana.
Sana.
Wataondoka wao watakuacha.
Kwenye penzi langu hatupo wengi, niko mwenyewe.
Pale upo mwenyewe. Pole mbaba.
Mbaba gani na wewe? Mimi mpenzi wangu, uhusiano langu na mbaba gani?
Nasikia ndio nakwambia bwana achana naye nataka kuhama.
Uhusiano langu aka hapana, no, hapana. Aka hapana.
Kweli?
Hapana, Ni ukweli.
Kweli? Unapokaa sasa hivi pale kodi shilingi ngapi pale? Pazuri. Tofauti na kule Buza.
Ila ukitaja Buza, wewe Buza wafika lini? Buza wafika lini?
Kwetu.
Uko na dadaga? Jamani, jamani unanichekesha sana. Ah, pale sasa sio bei kubwa jamani. Sasa bei ya kushtua watu.
Pale pale.
Eh, hata mtu wa kawaida anakaa 350,000.
Kumbe. Alafu ndio karibu na mamake Cholo kule. Si ndio kule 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 Buza.
Wapi? Ah, hapana. Kama mimi sikai Buza, mimi nakaa Kinyerezi.
Sasa hivi si umehama kule kwa mwanzo ulikuwa karibu na mamake Cholo eh?
Hapana, na sijai kwenda huko.
Kwa mama mkwe kwenda.
Mkwe gani mimi yule mimi mama wewe mwana wewe huyu hapa mama Cholo mimi dada yangu, mimi Cholo mimi mama yake mdogo sasa yani eti mimi nilikuwa nakaa kwa Lulenge huko, Cholo anakaa huko Yombo. Wazazi wake wanakaa Yombo, yani mama huyo dada yangu mama Cholo anakaa Yombo. Eh. Sasa nini?
Kwa watesa wakutoi na uondoki.
Kwa uhusiano wangu wa kwenye uhusiano wangu hamna kunitoa, ndio labda atake mwenyewe mwanaume, yani mume wangu mwenyewe anichoke, ila sio kwa watesi. Eh, sijajua wewe unazungumza kitu gani.
Vita ya mdomo tu naiweza mpaka ya ngumi.
Mimi siwezi vita, ndio maana sina mtu nilogombana naye kwa sababu sijiwezi hapa nilipo.
Kwa maneno unakaa nayo moyoni ndio kama hivyo unayatoa wayasikie.
Ai, hapana. Na kwa sababu tu mmeniuliza, mimi sio mtu wa kuongea sana. Sipendi kuchambana. Sijui kuposti sijui nini, mimi sipendi.
Kipi kilikuwa kinakuboa kwenye Kombolela? Vitu gani vilikuwa vinakukata yani sio hata kwenda utamani?
Hamna.
Nasikia ulikuwa unapigwa sana shoti. Ukaamua kujitenga yani wewe ukifika.
Sijawahi kujitenga. Mpaka tunamaliza pale sijawahi kujitenga na bado tupo tunakutana kwenye mashughuli kibao, tupo wote sana tu. Tushakuwa familia. Si mbaya familia muda. Eh.
Ya mrefu.
Sana.
Familia yenye visanga na maneno.
Familia muda sana. Hakuna. Familia ambayo tunaishi vizuri, tunasaidiana vitu vingi, vingi nje ya Kombolela.
Kocha Kombolela kuna dili gani lingine labda umelipata uende kufanya ama kushiriki ama ndio unauza tu bidhaa zako za rosheni mwenyewe?
Eh, lakini zipo tunafanya ila huwezi kuziongea kwa sababu wenyewe hawajazitambulisha, huwezi kuziongea.
Ile duka umelifungua mwenyewe? Mtoto mdogo pesa nyingi. Tumia uzuri ufanikiwe.
Wewe.
Watesi wanalo.
Wewe jamani unayaweza. Hamna bwana we. Usinitafute nzwa kijani mimi. Kawaida tu.
La kwake, la kwako.
Eh.
We. Watu wanajua kulea.
Wanajua kuhudumia.
We. Kwa ile duka bwana. Hivi lipo wapi vile?
Liko wapi vipi jamani, mimi sina duka. Usije ukanitafutia nzwa kijani. Wewe jamani, bibi bwana mambo mengine unazidisha bwana. Hamna kitu cha kawaida tu.
Vipimo vinazidi.
Vipimo vinazidi kweli, maji yanazidi unga.
Wanawake wafupi nasikia umejaliwa mashallah. Akikwambia nataka hiki utoki, lazima utoe.
Mimi nitoe kwa mahusiano yangu mwana
Kauli yako ni moja tu kwa ule mbaba, ni ukisema.
Hata yupo hivyo mwenyewe, aka anatoa anavyojisikia na mimi sipo hivyo. Eh, sijui.
Tutegemee ndoa nyingine.
Inshallah.
Kwa nini taraka kabisa katoa ama mmeachana tu?
Talaka.
Tatu.
Hapana.
Ngapi watoto?
Hatari moja.
Lakini nasikia ndio ulikuwa mtukutu, muelewi, umeshindwa kumvumilia eti yo mchezaji gani? Wewe kila siku tu upo hapo hapo.
Sasa mimi ningesema siwezi kumvumilia hata mtoto asingempata. Maana mimi nimezaa huyo mtoto nipo Kombolela msimu wa kwanza. Pale ambapo na pia nilikuwa na watu wote wananijua. Si ningetaka tu kuonesha uchizi tu, lakini watu wanapenda kujaji kitabu kwa nje, hawajui mtu ndani na huwezi kumuelewesha kila mtu ukaenda ukamuelezea. Yaani mimi naacha tu waamini wanavyojua kwa sababu wanavyoniona hivi nilivyo wanahisigi tu mimi mkorofi, ila wanaonijua wenyewe wananielewa.
Sikia mdomo ndo umekuponza, unamuonea sana mshikaji, bado hajajipata huko Azam.
Yaani na
Yanga, Yanga bie.
Na watasema Na watasema Na watasema sana.
Yanga bie. Yanga bie.
Yaani kawaida yao kusema na watasema sana.
Ndio maana. Sasa hivi mwenyewe umeamua kwenda kwa Ally Kamwe, anaweza akakutafutia mchezaji mmoja.
Aka, hapana.
Urafiki wako na Ally Kamwe umekuja ghafla.
Aka. Afu Ally Kamwe alikuwa rafiki yangu na muda hata sio rafiki yangu hivyo. Yaani toka kipindi hicho singo mama jamani. Uvu hata sio jamani, msimsingizie.
Si. Ndio rafiki yenu sasa hivi ndio unanoga noga sana.
Hapana. Amna.
Unaona na mwaliko ukala pale nini siku ya Yanga Day.
Ai, nimeenda mwenyewe. Mimi mtu wa vibe napenda jamani, mimi Yanga naipenda sana.
Tuonaje?
Wapi?
Bado Ally Kamwe. Posti akakuposti.
Wapi? Mungu wako. Unayazua tu ya kwa kuyazua jamani. Ah ah. Hapana.
Tabasamu lako. Wah, mashallah.
Mchezaji gani sasa hivi yupo pale?
Wapi?
Kwenye jimbo ananyengea nyengea.
Hamna, mimi sio mtu wa hivyo. Sio mtu wa hivyo.
Una mpango wa kufanya movie yako wewe mwenyewe binafsi? Labda hata za YouTube nini?
Watu wananishauri ya. Siwezi kukurupuka mimi kwa sababu mtu fulani anafanya, nitaangalia huko mbele kama nitaweza nafanya. Ila ati siwezi kuongea nina mpango. Kwa sasa hivi yani sio mtu wa kujaribu, lakini ikitokea nitafanya.
Kama wewe na Abilai mnavyofanya zile clip. Na mmeendana.
Ewa. Sana.
Ila inshallah, ila ndio hawezi kwa sababu ni shemeji yake, hawezi.
Ai.
Hawezi, hana jeuri, yani hana.
Ana jeuri ya nini mimi yule?
Ataishia kushika.
Astaghfirullah jamani, Mungu nisaidie mimi jamani. Wala nikutaki. Ndio bila. Hiyo nyinyi mnachekesha. Maana nicheke. Asa Abilai hawezi nini yani? Abilai mimi mdogo wangu.
Si ndio?
Sio shemeji yangu, Abilai mdogo wangu.
Kwa Sara, anaitwa Sara, Sara.
Salha Abdallah.
Si ndio mtoto wake anamlea? Wewe Sara ni nani yako?
Dadangu.
Dada yako, kweli ni mdogo wako. Alafu pia hawezi, alafu huyu na yule ni marafiki.
Hamna, sio yani sasa hawezi nini? Hawezi kufanya nini yani Abilai? Hamna kitu kama hicho.
Ataishia kunusa tu.
Hakuna kitu cha kama hicho.
Hakuli kitu.
Hakuna. Hakuna chochote yani, hakuna yani, hakuna chochote yani, hakuna sio Abilai si nini, hakuna yani, hivyo vitu hakuna. Jamani, hivyo vitu hakuna, hakuna kabisa.
Mbona acha ni kumsingizia.
Msinisingizie yani, kwa nini muongee vitu vya uongo yani? Kwa nini mjue kama mnaniharibia mimi na maisha yangu jamani? Mwanaume naye ana moyo.
Baba ana moyo.
Sio mbaba, mwanaume wangu ana moyo.
Yule mwanaume shemeji ana moyo.
Mwanaume wangu ana moyo. Ana moyo sana shemeji yenu. Kwa hiyo naye sio jiwe.
Hata yule pia ana moyo, ila yule niga yule.
Mwanaume wangu ana moyo.
Ila yule niga afu
Niga gani?
yule kama hayupo.
Yupi? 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 Sema yupi?
Ataya.
Yupi? Yupi?
Taya we. Usinipige basi. Watesi.
Nacheka, unanichekesha.
Wacha, sio umependeza.
Hiyo nipendeza hii kaanza nayo sasa anamaliza. Haya tumalize, asante.
Mashallah.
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 Kitu gani cha mwisho kuambia watesi? Mtesi wako yule mtesi wako.
Sina mtesi mimi. Ila tu labda niambie kitu gani cha kuambia mashabiki na watu wanaonichukia.
Basi kwa mtu, basi nataka mtu anakuchukia. Mpe neno lingine.
Kwa wananichukia? Mimi nawapenda. Wewe unanichukia, mimi nakupenda vipi? Mimi nakupenda sana na chuki zako hizo unazonichukia ndo daraja, hujui tu. Kwa hiyo ongeza chuki. Mimi nipo sana, inshallah Mungu akipenda. Unavyotaka wewe Mungu hataki. Mungu hataki ndo itatokea.
Utaimba sana taarabu.
Hakuna cha kuimba taarabu, sijui utafanya nini, lakini Mwenyezi Mungu akiamua ameamua, akipanga lake amepanga lake. Unanichukia mimi, unanijua? Unijui ndugu yangu, unajua unamjua Taiya, unamchukia ni mtu ambaye eti hata ufanani naye ni wewe ushanunua bando lako ya 500 unajisikia tu unamchukia mtu. My dear.
Mkutana tu juu juu.
Juu kwa juu tu mtu unamuona eti mimi namchukia. Hizo baraka ndugu yangu, ungepumzika kwanza. Alafu pia na wananipenda mimi nawapenda sana. Yaani mimi mashabiki zangu nawakubali sana, tuendelee kusapotiana maana ninyi mashabiki bila sisi sio kitu.
Bongo Trendy TV.